Jina langu naitwa Aisha, mwanamke mwenye umri wa miaka 30. Sijawahi kujiona bora kuliko wote, lakini nakubali nimepewa sura ya kuvutia na Mwenyezi Mungu. Nina ngozi ya rangi ya chocolate, urefu wa wastani, na umbo si mwembamba kupita kiasi wala si mnene sana. Mungu pia amenijalia umbo la kuvutia nyuma. Na kwa yote haya nilidhani kupata mwenza wa maisha yangu ingekuwa rahisi sana. Lakini maisha yangu ya mapenzi hayakuwa kama nilivyotarajia. Kweli nilikuwa nikipata wapenzi mara kwa mara. Lakini kabla hata mipango ya ndoa haijakolea, tulikuwa tunaachana bila sababu ya msingi. Mwanzoni sikulichukulia jambo hili kwa uzito. Nilidhani ni kawaida ya mapenzi kuja na kuondoka tu. Lakini miaka ilivyokwenda nilianza kujiuliza maswali mazito. Marafiki zangu niliowazidi hata uzuri wakiolewa mmoja baada ya mwingine. Mimi nilibaki kuwa mgeni wa heshima kwenye harusi zao. Na kila niliposhuhudia pete ikivaliwa nilijiuliza hivi: ya kwangu itakuwa lini? Nilijitahidi kubadilika, nilijaribu kumpa kila mpenzi niliye naye kila alichokitaka. Lakini pia kuwa mwaminifu kupita kiasi, hadi kufikia hatua ya kumpa simu yangu apokee. Lakini matokeo yalibaki yale yale, niliachwa tu bila maelezo. Kisha siku moja alitokea kijana mmoja aliitwa Jamari. Alinipenda kwa moyo wote na kwa miezi 6 alijitahidi sana kunishawishi tuwe pamoja. Nami nikimkataa kwa sababu nilikuwa nimekata tamaa na mapenzi. Lakini uvumilivu wake ulinishangaza zaidi. Hatimaye nikamkubalia, nikahisi huenda huyu ndiye aliyeandikwa kuwa wangu. Alinitambulisha kwa wazazi wake, nami nikampeleka kwetu tukaweka tarehe ya kufunga ndoa. Lakini kabla ya miezi 2 kufika, kila kitu kilibadilika ghafla. Jamari alikata mawasiliano, hakuonekana tena. Nilihangaika kutafuta sababu kupitia marafiki zake, lakini sikupata majibu. Machozi yalikuwa chakula changu, na moyo wangu ulikuwa na hofu ya kumpoteza mtu niliamini ndiye chaguo la maisha yangu. Ndipo rafiki yangu mmoja akanisimulia habari za Doctor. Ngoso ambaye alimsaidia mama yake kupona ugonjwa wa kisukari na pia kumsaidia mume wake kupata kazi baada ya miaka 3 bila ajira. Alinipa namba hii ya simu, anza na alama kujumlisha 254 718 756 944 au kwa Kiingereza +254 718 75 6944. Nilimtafuta Doctor. Ngoso haraka. Nikamweleza kilichokuwa kimenikumba, historia ya kuachwa bila sababu na hofu ya kumpoteza Jamari. Baada ya kunisikiliza, alinieleza jambo la kushangaza, kwamba shida ilikuwa upande wangu, si kwa wanaume ninaopendana nao. Aliniomba nifike ofisini kwake ili kunisaidia zaidi. Nikaanza safari kutoka Kondoa hadi Kisumu, Kenya. Nilipofika nilipokelewa vyema na ndani ya masaa 24 huduma yangu ikakamilika. Nilipokuwa pale niligundua kuwa Doctor. Ngoso husaidia watu kwenye mambo mengi. Kwa mfano, kurejesha upendo kwenye ndoa, kumfunga mwenza asiende nje ya ndoa, kupata mpenzi, kupandishwa cheo kazini, na hata kusafisha nyota ya mtu. Lakini pia hutibu magonjwa kama kisukari, presha na tatizo la nguvu za kiume kwa kutumia dawa za asili. Basi bwana, nilipoanza safari ya kurudi nyumbani kwangu Tanzania, nilipitia zangu Arusha. Mara simu yangu iliita. Alikuwa ni Jamari. Sauti yake ilikuwa tofauti, tulivu na yenye maamuzi hivi. Aliniambia kuwa kwa siku 2 mfululizo alikuwa akiniota, na katika ndoto hizo ameona kuwa mimi ndiye chaguo la maisha yake.
Kisha akaomba msamaha kwa kutopokea simu zangu na kuniambia yuko tayari kufunga ndoa mara moja. Sikuamini, na kweli wiki hiyo hiyo mjomba wake alifika nyumbani kwetu kumalizia maandalizi ya ndoa. Na hatimaye ndoa yetu ikafungwa, na leo tunaishi maisha ya furaha pamoja na watoto wetu watatu. Huu ni ushuhuda wangu binafsi. Najua kila mtu ana hadithi yake. Ikiwa umewahi kuguswa au kusaidiwa kwa namna yoyote na Dr. Ngoso, usisite kushirikisha ushuhuda wako, maana kila simulizi inaweza kumpa mwingine faraja na matumaini ya kupata suluhisho ya tatizo lake. Tuma ushuhuda wako kwenda WhatsApp namba, anza na alama kujumlisha 254 718 75 6944 au kwa Kiingereza +254 718 75 6944 au tuma kwa njia ya barua pepe ya info@drngoso.com. Lakini pia unaweza kwa kutembelea kwenye tovuti yake ya www.drngoso.com. Mimi ni shahidi hai wa msaada wake, wewe je? Anasema Aisha.
Kwa miaka mingi watu wengi wamekuwa wakiteswa na maradhi sugu na matatizo ya kishirikina, lakini sasa kuna suluhisho. Karibu kwa Doctor. Ngoso, mtaalamu mashuhuri wa tiba za asili, kiboko ya magonjwa sugu, uchawi na matatizo ya kishirikina. Unasumbuliwa na kifafa, nguvu za kiume kushuka, presha, kiharusi, matatizo ya macho, tumbo au mifupa kuvunjika? Usihangaike tena. Dr. Ngoso ana tiba ya uhakika, salama na ya asili zilizobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Lakini si hayo tu, Dr. Ngoso pia hutatua uchawi na chuma ulete, kukosa kazi au mvuto wa kibiashara, kumrudisha mpenzi au mume au mke aliyekuacha, kushinda kesi mahakamani, kufungua vifungo vyote vya kishirikina mwilini, tiba ya kuacha pombe, kusafisha nyota yako na kukulinda dhidi ya vijicho na uchawi. Huna haja ya kufika ofisini kwake, huduma zake zinakufikia popote pale ulipo, kutoka Kenya hadi Uganda, Tanzania hadi duniani kote. Wasiliana naye kwa WhatsApp
+254 718 7569 44.
au tembelea tovuti yake www.drngoso.com. Usisahau pia kumfuatilia kwenye mitandao yake ya kijamii kama vile YouTube, Facebook na Instagram kwa jina la Dr. Ngoso. Dr. Ngoso, bingwa wa magonjwa sugu, shida na matatizo mbalimbali.